Ni Front Page Recap. Gazeti Taifa Huru limeandika DCEA yakamata kilo 1983.31 za dawa za kulevya nchini, yabaini mitandao mipya ya usafirishaji. Kamishna Jenerali DCEA Aretas Lyimo asema mafanikio hayo yanatokana na mkakati wa mamlaka kujikita zaidi katika operesheni za mashambani na kwenye njia kuu za usafirishaji baada ya kuimarisha udhibiti bandarini na mipakani. Soma ukurasa wa tatu. Makamba, serikali kulipa fidia ya bilioni 5.1 wanaopisha njia ya umeme Masasi Mahumbika. Sekta ya viwanda yashirikiana na VETA Enabel kuandaa wataalamu. Dkt Mwinyi awaapisha wakuu wa wilaya wapya Ikulu Zanzibar, ni katika ukurasa wa pili. Upande wa juu Taifa Huru limeandika Mwenge wa Uhuru 2026 watembelea miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 51.8 Ilala na Mahundi, serikali kuendelea kuimarisha vikundi na mikopo kwa wanawake. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika vita kali dawa za kulevya, mamlaka ya dawa za kulevya yakamata basi la abiria toka Mombasa kwa kusafirisha mirungi kilo 101.2 zilifichwa kwenye mfumo wa kiyoyozi. Kamishna Jenerali Lyimo aeleza mwanzo mwisho. Diwani wilayani Longido adakwa na maofisa mamlaka dawa za kulevya akisafirisha mirungi kilo 106.25 kwa gari aina ya Toyota Wish kwenda jijini Arusha. Mjumbe wa mtaa jijini Tanga naye mbaroni. Soma ukurasa wa tatu. Chakwera akutana na Othman Masoud, Babu Duni, pia wapo vigogo wa vyama vingine vya upinzani. Profesa Shemdoe, NMB inaleta uhuru kiuchumi kwa wananchi vijijini, ukurasa wa tatu. Upande wa juu wa Machinga limeandika Papa Leo amjibu Trump, asisitiza ujumbe wa amani. Rostam Aziz anunua songosongo na FCC yaazimia kuunga mkono mpango mkakati 2026 2031. Soma ukurasa wa pili. Kutokea Yas Tanzania wanakukumbusha kuto kusahau kulinda pini yako, kwani pini yako ndiyo ulinzi wako. Wanasema usimpe mtu namba yako ya siri wala OTP hata kama akikushika bega. Pia wanakukumbusha kuto kusahau kudownload pamoja na kutumia Mixx Super App ambayo pia inakuwezesha kufanya miamala ya Mixx by Yas kwa wepesi zaidi. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika wanaozusha kuibiwa nyeti Zanzibar watiwa mbaroni, ni wapatao 40 wapimwa hospitali, wakutwa kila kitu kipo safi, waburutwa mahakamani, wananchi waonywa kuhusu uzushi. Soma ukurasa wa nne. Taifa, gesi ya Rostam yazidi kufanya kweli, ni katika ukurasa wa nne. Askofu ampongeza Rais Samia, asema tunaelekea sehemu sahihi. Ripoti ya Oktoba 29 kutibu majeraha shehe mkuu. Na upande wa juu gazeti Majira limeandika Askofu Mwamalanga ampongeza Chalamila, serikali yatumia bilioni 6.5 kununua dawa vifaa tiba. Makubaliano ya amani kati ya Ukraine na Urusi yamalizika, ni katika ukurasa wa 19. Na upande wa juu muswada mpya afya haupingi viwanda vya tumbaku. Gazeti Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine, limeandika ngoma nzito, ripoti ya CAG yatingisha serikali ikifichua hasara uzembe mashirika ya umma, malipo hewa kwa makandarasi watumishi yaibuliwa, huduma za Suma JKT kwa SGR zatolewa bila mkataba, wazabuni wa mbolea wadaiwa shilingi bilioni 263.8. Janga jipya Ngorongoro, ujangili waibuka, serikali yatakiwa itoe pesa kuukabili, mapato ya utalii yaongezeka, miundombinu hoi, Iran mshindi dhidi ya Marekani Israel, ni katika ukurasa wa 17. Balozi Mangu ahimiza amani ilindwe. Sitanii katika ukurasa wa saba, tumfukuze mbwa mwitu kwanza kisha tumzuie mwanambuzi kuchezea vichakani. Na kwenye michezo ukurasa wa 24 ni uzalendo muhimu AFCON 2027. Jamhuri upande wa juu limeandika NHC kutoka azma ya Nyerere hadi magorofa ya Samia kunako ukurasa wa 11, na wastaafu EAC wageukana. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu ambapo Kuna viatu vya aina tofauti dukani kwao, ukihitaji vya kike, vya kiume, vya kitoto pamoja na vya watu wazima. Kuna sendro, gambut, mokasin, njumu pamoja na kubazi, na wanauza bei ya jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685158386. Gazeti Uhuru, ukweli daima, kubwa ni mazungumzo. Ni habari picha inayomwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Stephen Mbundi Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. VP Nchimbi ataka ubunifu ni katika ukurasa wa pili. Wasira afichua nguzo kuu ya ukuaji uchumi. Askofu Mndolwa, tume ya Jaji Chande itaipeleka nchi pazuri. Na janja janja kuficha mirungi kwenye AC yagundulika, ipo katika ukurasa wa tano. Upande wa juu gazeti Uhuru limeandika Gwajima akata mzizi wa fitina, ishu bega na nyeti kutoweka, na Migiro awasilisha salamu za Dr. Samia kwa rais wa Saharawi. Lakini nyingine ni wabunge wagusa mambo manne kumwenzi Nyerere. Mbilinyi Liquor Store ni wauzaji wa vinywaji vinavyokupa furaha. Vinywaji vya aina tofauti vinapatikana dukani kwao, wanauza bei rafiki sana, na hii ni kwa jumla pamoja na rejareja. Nambari zao za simu ni 0768393981. Wanapatikana Ikwiriri Terminal, lakini pia Ikwiriri Kaunda, ambapo kuna ukumbi wa Eagle mjini, ukumbi ambao una host show za mziki, birthday party, harusi pamoja na mapambano ya ngumi, na bei ni kitonga tu ukihitaji kukodisha kwa huduma hizo. Lakini pia vinywaji vinapatikana kama vile uko zako Eagle Raha Bar mtaa mrefu, ambapo kuna wahudumu bora kabisa wa huduma za baa, na ukihitaji msosi unaweza kuupata kutokea Mbilinyi Hotel. Gazeti Habari Leo kubwa ni China yang'arisha utalii Tanzania, watalii wake waongoza matumizi fedha, sababu zinazowavuta wageni hadharani, ukurasa wa tatu. Kitega uchumi Kariakoo kuhudumia wafanyabiashara 4,000. Mauzo bidhaa za Tanzania nchini Marekani juu 18 asilimia. Watanzania wahimizwa umoja, washauriwa kuzingatia aliyosema Nyerere kulinda nchi, ukurasa wa saba. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, upande wa juu limeandika DCEA yabaini tishio jipya dawa za kulevya, ukurasa wa tatu. Wafungwa mahabusu 354 watoroka chini ya ulinzi 2025. Bunge laelezwa bandari Dar ilivyonoga ni katika ukurasa wa nane, na bosi TSN kuwa jaji tuzo za EJAT. D Maige Outfit and Style ni wauzaji wa kodi za mavazi, wana mavazi ya aina tofauti dukani kwao, ya kike, ya kiume, ya kitoto pamoja na ya watu wazima. Na ukihitaji traki, kofia, pensi, jinzi, shati zote zinapatikana, lakini pia cheni, bracelet pamoja na perfume na viatu vinapatikana dukani kwao. Wanauza bei rahisi sana. Nambari zao za simu ni 0695614753. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kubwa ni uhaba matibabu unavyoumiza tiba. Rais wa madaktari amesema tuna pengo la asilimia 69, hakuna muuguzi bingwa, wabobezi mishipa ya fahamu wanahesabika. CAG abaini mambo ya kushtua vituo vya kutolea huduma za afya. Nukuu ya CAG Charles Kichere: kwa hali hii ni wazi kuwa kila daktari aliyopo anabeba mzigo mkubwa kupita kiasi, jambo linaloathiri ubora wa huduma na usalama wa wagonjwa. Zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Watoto 750 waokolewa mitaani ndani ya siku 10. Diwani akamatwa akidaiwa kusafirisha mirungi. Mbunge kuwekwe tozo za simu kusaidia barabara za TARURA. Shekhe apendekeza mbinu sahihi kufikia maridhiano nchini. Aliyehukumiwa jela maisha ajitetea kortini, awashinda mawakili. Mwanaspoti, kichwa cha habari kikubwa ni filamu ya Chobwedo, Simba na Yanga. Rekodi za Chobwedo ligi kuu bara msimu wa 2024-25 alicheza Ken Gold na Tabora United ambayo kwa sasa ni TRA United. Alimaliza akiwa na bao 0 asisti 2.
Msimu wa 25 26 ni TRA United bao moja asisti moja. Hisia zangu Edo Kumwembe ukurasa wa 15, ukurasa wa pili sakata la Soa wawili waibuka. TPL leo Jumanne ni KMC dhidi ya Prison saa 1 kamili usiku, uwanja ni KMC Complex. Kwa wakubwa tu ni katika ukurasa wa 20 pale ambapo kutakuwa na second leg ya UEFA Champions League, Liverpool dhidi ya PSG, mechi itapigwa Anfield. Atleti dhidi ya Barcelona saa 4 usiku, mechi itapigwa Wanda Metropolitano. Ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.